Nikasema nafasi ya mwanamke ndani ya familia. Mungu, nimekwambia tunafurahia kuwa wanawake, lakini Mungu ametupa heshima kubwa, na ndio maana nikatamani somo tujifunze mchana wa leo. Nafasi yangu kama mwanamke, nafasi yako kama mwanamke, sio tu katika familia, wale baba na mama na watoto, lakini nikiongelea familia ninaongelea kwa mapana yake, kuanzia nyumbani kwako, kwenye familia ya ukoo wako, kwa majirani zako, kwa kanisa la Mungu. Mimi kama mwanamke, wewe kama mwanamke, ni nini nafasi yako? Wakati natafakari nikasema Mungu alivyoumba, kitabu kile cha Mwanzo 1:29, Biblia inasema Mungu akaumba mwanamke na mwanaume, na akamuumba mwanamke. Na alimuumba mwanamke baada ya kwamba alimaliza kuumba, akaona there is a gap. Kuna gap, kuna nafasi imebaki. Ndipo Biblia inatuambia akamfanya msaidizi. Lakini wakati tunajifunza nafasi ya mwanamke, siko hapa kukueleza habari za Beijing, lakini nipo kukwambia habari ya nafasi yangu mimi kama mwanamke. Wewe kama mwanamke uliokoka, mwanamke aliyeokoka anayemjua Mungu, yeye Mungu amempa nafasi kubwa sana ya kubadilisha mazingira yote. Haijalishi ni mazingira gani unayokutana nayo. Kwa katika mahusiano ya familia, Mungu amemweka mwanamke kama ni center. Ningekuwa ninachora diagram hapa, ningeweka duara, alafu nikaandika pale katikati mwanamke, alafu nikatoa mishale mbalimbali, nikasema mwanamke kama mzazi, kama mama, kama muombaji, kama mtii, kama mke, kama mnyenyekevu, kama mtia moyo, kama muombolezaji, kama ambaye anaweza kufanya chochote. Dhamana ambayo Mungu ametupa sisi wanawake ni kubwa kuliko maelezo. Sasa wakati mwingine hatuijui kwa sababu hatujajitambua. Natamani neno la Mungu jioni ya leo litupe nafasi ya sisi tuweze kujitambua nafasi yetu ambayo Mungu ametuweka. Jioni ya leo tupitie zile sifa, nafasi ile Mungu aliyotupatia, ile ambayo mbingu anaitazama, ile ambayo Mungu alivyokufanya kuitwa mwanamke duniani, hiyo ndio kazi aliyonipa mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kusoma Mithali 31. Yamkini uko hivyo ulivyo. Yuko mama, nimekutana na watu wengi mashuleni, maofisini, mpaka watu wazima, anasema aisee, mama yangu kiboko. Tumetengenezwa na wamama. And very unfortunately, tumetengenezwa na wamama ambao hawakwenda shule wengine. Kizazi hiki cha hapa, labda hiki cha katikati kinachoibuka, hichi cha kwetu hichi na Benadeta kushuka chini, hiki cha kwetu, majority hawakwenda shule, lakini wamezaa maprofesa, wamezaa wachungaji, wamezaa maaskofu, wamezaa digrii yako ulionayo Mama Mackenzie, sijui kama mama yako alienda shule, ana degree, lakini unazo za kutosha. Kwa nini? Wamama wale walijua nafasi zao, kwamba hata kama sikwenda shule, lakini mwanangu ataenda shule. Walijua nafasi zao kwa waume zao, walijua nafasi zao kwa watoto wao, walijua ni nini ninachokitengeneza. Siku moja nikajiuliza, nikasema tunakwama wapi leo? Tuna degree 3, tuko kwenye mtandao, dunia ya utandawazi, na tunakutana kuliko wao. Wao walikuwa wanakutana zaidi na majembe, si ndio wapendwa? Yaani communication yao ilikuwa ni kulima, ni kufuga, ni kunyonyesha, ni kufanya nini, lakini waliweza kutengeneza kizazi. Lakini kuna kizazi hapa katikati, wanawake tumeshindwa kufahamu nafasi zetu, kwamba mimi ni nani katika kutengeneza uzao wangu, kwamba Mungu ameniitia nini katika kizazi changu. Mungu amekuitia nini mwanamke katika ile ndoa? Wengine tunadhani tuliolewa tu kwa Sababu. Hakuna sababu yoyote Mungu aliyokuweka kwenye ile familia, whether ni ndoa ama ni familia yoyote, sehemu yoyote Mungu aliyokuweka, zaidi ya kwamba anataka uvushe another generation. Bwana Yesu asifiwe. Wako wafanyakazi ambao tunawafahamu waliokuwa baraka, waliokuwa wakilinda watoto, wako wanawake ambao waliokuwa wakilia. Sasa nikasema natamani turudi kwenye yale ambayo Mungu alikusudia. Nikasema katika mawasiliano ambayo Mungu ametuweka, Mungu amekuweka, amekupa hazina kubwa ndani ya mwanamke. Kila mwanamke anayo hazina. Hakuna mwanamke duniani ambaye hana hazina. Kila mwanamke ana hazina ambayo imefichwa. Ni nani anaweza akaifichua hiyo hazina? Ni Roho Mtakatifu aliyekuwepo ndani yetu. Nikasema hazina hiyo ni upendeleo kutoka kwa Mungu ambayo mwanamke kwa kupitia Roho Mtakatifu anaweza akaiongea. Nikaangalia upande mwingine nikasema kabla tujasoma neno la Mungu, Mungu ukiangalia wafalme, maraisi, wakuu wa nchi, wakuu wa dunia, ukikaa nao sirini watakwambia mama yangu alikuwa akinipeleka shule, mama yangu alikuwa akinifulia. Nakwambia hata kama wamama ambao hawajaokoka, mama akikaa katika nafasi yake, Mungu husababisha kituko kwenye hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikasema mwanamke ni mtu ambaye anabadilisha mazingira yote, mazingira ambayo yanaonekana hayafai. Pale ambako ameshafika mwanamke, hayo mazingira yanazaliwa yanakuwa yanafaa. Kwa mwanamke ni mtu anayesababisha mabadiliko. Nikaangalia tu kwa kifupi, nikaangalia habari za wakina Hana. Nikawa namuuliza mtu mmoja, jana nimuuliza mkurugenzi, nikamwambia hivi, tuambiane, labda mimi sijasoma Biblia yangu vizuri. Watoto wote waliozaliwa kwa wanawake waliofungwa na matumbo, hivi kuna sehemu baba aliomba? Labda wamama wachungaji waniambie, wamesomaga maandiko sana. Eti mama Mshamba. Yaani baba aliomba alafu akarelax. Lakini ili badiliko litokee, Biblia inazungumza habari ya mwanamke ambayo hayo mazingira hakuyakubali. Alisema lazima kitokee kitu. Ana akafika sehemu akabadilishwa mpaka kuhani wake anamwambia, mbona umelewa asubuhi? Akamwambia, la, utanipa excuse. Nikawa namtazama Debora. Bado sijaanza kuhubiri, ninakupa tu nafasi yako ujitambue. Nikamtazama Abigaili. Abigaili, Biblia inasema alikuwa ni mzuri wa sura, mwenye akili nyingi. Alafu akaolewa na mwanaume mjinga. Maana Biblia inasema mumewe alikuwa hana akili. Yaani Biblia, yani yeye sema tu tofauti tu ni kwamba yule baba alikuwa na pesa. Yamkini labda hekima ya Abigaili zile pesa tu, lakini Biblia inasema mumewe alikuwa mjinga, hakuwa na akili, alikuwa mpumbavu. Imagine mtu anagombana na mfalme na rais, lakini ukinipa excuse ukaniambia Juliana, mama Mramba, ni kwa sababu nimeolewa na mume wrong, nakwambia hivi, Abigaili aliolewa na mwanaume hana akili, mpumbavu, lakini alibadilisha mazingira, akaandikwa kwenye Biblia. Kwa mazingira ya mwanamke, nafasi ya mwanamke anayejitambua, anayejua ni kwa nini nimewekwa kwenye familia hii, ni kwa nini Mungu ameniungamanisha na ukoo huu, ni kwa nini Mungu ameniweka na kanisa hili. My dear, wewe kwako ni change maker, ni mtu anayebadilisha vitu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kujifunza huko mbele. Sasa ninatamani tufungue Mithali yetu 31. Wazungu wanasema behind every success man there is a woman. Behind every success man there is a woman.
Hiyo ni dunia, hekima za dunia. Nikafika sehemu nikasema, my dear, hivyo ulivyo umeridhika tu. Lakini ukikataa, ukijitambua nafasi yako, hata kama umo ndani mnakula mchicha, mtaanza kula kuku. Amen. Waulize wanawake, tutamsoma sifa za huyu mwanamke. Yaani mwanamke hatishiwi na mazingira yaliyokuwepo, kwa sababu viko hazina ambazo Mungu amezificha ndani yangu, ambazo nikiamka usiku, na maombi yetu Mungu anayasikia sana. Jana ni mchungaji alisema, ni mwangalizi, kwamba ni maombi ya mwanamke Mungu anayasikia, labda kwa sababu tunajua kuomboleza. Kwa sababu nikiamka usiku nikasema rebe sheke rikanama, baba nataka nyama, nakwambia ataibuka huko mwanamke atasema nimekuja kusalimia, nimekuletea nyama. Unakula mchicha kwa sababu umeamua kula mchicha. Ukitaka kula nyama, nyama zipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende tukasome Mithali 31. Huyu mama alivyogundua mwanae ni mfalme. Sasa ninaanza mstari wa 10 ambao watu wengi tunaupenda. Biblia inasema, mke mema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wa mumewe humwamini. Leo ninaomba twende taratibu, tusisome kama tunaimba, Tusome taratibu. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake na mikono kwa moyo. Wakati unaendelea kusoma, jifanyie self audit. Tutarudi. Yaani kila andiko tunalolisoma, jijiulize, mimi hapa ninasemaje? Yaani jihakiki wewe mwenyewe. Anasema afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali, tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida, haoni hasara. Taa yake haizimiki usiku, hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake hushika pia. Anasema huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwaonyesha wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana watu wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo. Mavazi yake ni kitani safi na arujwani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza. Huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha wavivu. Wanaye huondoka na kumuita heri. Mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yake na matendo ya msifu malangoni. Afadhali wewe uliyesema amen.
Na sio mwanamke tu, mwanamke aliyemjua Kristo. Nikasema natamani tupite hizi njia tuziangalie moja moja, tujikague tuone, je, ndivyo tunavyofanya? Ni kwa nini wenzako wanaposhuhudia, Bwana Yesu asifiwe, nikamwona Mungu, nikamwomba Bwana, Bwana akatujengea nyumba, wamama nauza tu samaki, Bwana amenijengea, alafu unasema inawezekana. Ndugu, inawezekana. Inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke amejua nafasi yake, kwamba yeye ni nani, nina sifa gani, ninatembeaje, ninaongeaje. Biblia imetupa qualities, sifa. Sasa nikaanza na sifa ya kwanza kabisa. Mama Lulu anaipendaga kwenye kitchen party, kwa sauti yake ya upole anaanzaga, mke mwema nani awezaye kumuona? Alafu watu wote wanasema alililililili. Hii ni sifa ya kwanza ambayo mwanamke alipewa. Lakini nikasema alianza na swali, alafu akasema maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wa mumewe humwamini. Mume wako anakuamini? Tujibu tu hapa twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, kabla hajaanza kwenda kununua shamba, kabla hazijaanza sifa nyingine, Biblia inasema moyo wa mumewe humwamini. Na sio tu kumwamini, anasema hufanya, naomba nirudie, moyo wa mumewe humwamini wala hatakosa mapato. Ili mapato yako wewe mama yaongezeke, cha kwanza tafuta kuaminiwa na mume wako. Tunashindwa kupromotika, tunashindwa kufanya biashara, tunashindwa kutoka, tunajiuliza hivi wenzetu haya mawigi mbona wanapoteza hela? Alijua siri, alitafuta kwanza moyo wa mume wake umwamini. Moyo wa mumewe ukisha kuamini, mapato yanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Nikiuza mchicha wangu, kwa sababu baba asubuhi amesema Mungu akubariki mke wangu, nenda na hatua za Bwana. Ukifika pale ndugu yangu, hakuna kitakacholala. Cha kwanza, tafuta kujua nafasi yako kama mke. Tafuta moyo wa mume wako kuamini kwa faida yako, kwa faida yako. Yaani hizi sifa si kwa faida yake, ni kwa faida yangu mimi. Akisha niamini, Biblia inasema mapato yako yataongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na tupone kwa jina la Yesu. Mwingine anasema, yeye ninanunua kiwanja changu cha siri. Unatuletea upagani ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa hatuna upagani. Ndani ya kanisa tunao wanawake ambao wamejaa miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Alafu unamaliza unasema, oh, baba sasa hatutaishi tena Mabwepande. Safari hii tunaenda Kasulu, tunaenda kununua mtaa ule ambao una magorofa. Maana ndiyo mwanamke katika nafasi yake huona shamba akalinunua. Ukinunuliwa jina la Bwana libarikiwe, lakini ukiliona nunua. Weka mapato mbele yake, mueleze, mwambie baba nimenunua. Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu, mama mchungaji aliniambia, nilikuwa nafanya kazi nikanunua. Angekaa angesema tu, hesi mna kanisa, si ndio kila atakula nyumbani mwa Bwana, ndo anunue. Jamani, kanisa WWK yenyewe mnajua tunapanga. Mnajua tunapanga, shauri yenu. No. Ukishajua my qualities, nikishajua nafasi yangu, ninatembea kwa unyenyekevu, lakini nikiwa mkubwa kama simba, ninanunua vyote ninavyotakiwa kununua. Nikileta namwambia baba, nimeona hili shamba tena linatufaa. Anakwambia ubarikiwe mke wangu, mabinti wengi wamefanya mengi, lakini wewe umewapita wote. Neno la Mungu linasema hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida.
Haizimiki usiku. Bidhaa yako unaionaje? Kuna yule mama, nilikuja hapa Jumapili na yule mama anayeuza zabibu hapa yuko wapi? Alinibariki yule mama kupita maelezo. Simama mama. Huyu mama simjui. Wakati naondoka Kinondoni 2006, kama alikuwepo nimemsahau. Hakuwepo eh? Basi alinibariki huyu mama. Niko pale nimekaa ofisini tunamsubiri mkurugenzi wetu tufanye kikao. Akaja akamwambia, "Hey, ninalipa hizi hela Pascalina. Hey, jamani, Mungu amenibarikia." Alafu mtu akatokea akamwambia, "Mpendwa, umekula zabibu zangu. Zabibu zangu tamu." Kwani zabibu zake zimelimiwa wapi? Si kule kule tu Dodoma. Gari liloleta si hilo moja. Lakini anaiona faida katika biashara yake. Hakati tamaa, anaziuza hizo zabibu. Kila anayemuona kwake is an opportunity kwamba kula hizi zabibu zimeombewa kwa jina la Yesu. Alafu yule mwanamke anaweza kaenda mbali akasema, oh, anaona bidhaa yake kwamba ina faida. Mimi ni fundi tu, mimi ni mpishi tu. Wapishi wenzio wanajenga magorofa, wewe unampikia nani? Matumbo si ndio haya haya? Pika na wewe, hakikisha mtaa wote huu wanakula kwako tu. Wakija wanasema yeye chakula cha mama mchungaji. Si ndio tunaitwa mama wachungaji, hata wito hatuna. Chakula cha mama mchungaji. Weka na pambio hapo. Siku hizi kuna vimuziki vidogo hivi kama gololi. Weka wimbo wa kuabudu, vinavuta. Kwa nini? Unaiona bidhaa yako kama iko na faida. Taa yake haizimiki usiku. Mwanamke aliyeokoka wa kwanza kulala saa 2, na kwenye maombi huombi, basi huamke. Taa yake haizimiki usiku, maana akilala ana plani ya kesho, akilala anawaza kesho kutwa, akilala anamuwaza mama mkwe, akilala anawaza shati la baba, akilala anawaza nimfanyie baraka kanisa. Ngoja niwaambie, tunamtumikia Mungu, tumewekwa na nafasi kubwa hata ndani ya kanisa. Umekaa kanisani miaka yote, ni lini uliwahi kwenda kufagia chooni? Unataka kushika maiki wapi? Ni lini uliwahi kufagia chooni we mwanamke? Baada ya ibada ya kwanza utoke uende pale chooni umwage maji usugue. Huduma ambayo mama Lutembeka hata kaa aijue, lakini nimefanya kwa Yesu. Nikitoka pale mbingu zimeniapprove, faili langu linaitwa, linakuwa approved for signature, inatiwa mbinguni kwa sababu nimefanya vitu vya kimungu. Fanya vitu vya kumgusa Mungu. Mungu anawaleta watu kwako. Unajihurumia tu. Asubuhi ni kujihurumia, mchana ni kujihurumia. Hey, my dear, you will wait and you wait. Biblia inasema hivi, huwakunjulia masikini mikono yake. Una pochi ngapi mwanamke? Una viatu vingapi? Una nguo ngapi? Kuna wamama wangapi wako kanisani? Wardrobe yako imejaa. Hukunjui mikono yako kwa ajili ya masikini. Unajionaje ukibarikiwa ukamwambia, dada, Mungu akubariki, huu mzigo ni wa kwako, Bwana akubarikie. Akifika kule hata kama ni mnene atapeleka kwa fundi, atapunguza. Afu akija atampenda Yesu zaidi. Lakini zinakaa mpaka zinabadilika rangi kwenye kabati. Alafu unataka Bwana akutendee wapi? Biblia inasema, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake, hawahofu theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Soma vizuri Biblia yako. Wote wa nyumbani mwake, sio watoto wake tu. Watu wote wa nyumbani mwako wanatakiwa wavikwe mavazi ya kifalme. Mimi wanawaambiaga wasichana wangu, sitaki kutoka na dada akae kama vile hajulikani. Yaani msichana wangu akiniona, waulizeni hawa mama wa Ubungo, wanasemaga mdogo wake mume wako huyu si wifi yako, kila mtu anampachika jina lake. Na hivi ni mweupe ndo anafanana na kina Mramba. Kwa nini? Kwa sababu ninajua Nafasi yangu kama mwanamke, ninajua mahusiano mazuri ninayofanya, ninajua ninatengeneza nini kwa kizazi ambacho Mungu amenipatia. Maana siishi kwa ajili yangu, ninataka jina langu litajwe hata kizazi cha nne, waseme alikuwepo bibi yetu wa bibi yetu aliyeitwa Juliana, akatengeneza maisha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Unajua tunasomaga neno la Mungu alafu tunatake so easy. Yaani kirahisi rahisi tu. Mume wako anajulikanaje? Kuna wanawake wengine very selfish. Mume wako anavaaje? Anapoamka asubuhi, anapoondoka, ni nani ameandaa ile nguo? Ni kweli amekuumiza, lakini kama nikijua nafasi yangu, nina wajibu wangu wa kuendelea kufanya. Wanapoonyesha wanasema huyu ndio mume wa Mama Joyce. Wengine hatutaki hata kujitambulisha nao, maana they look so awkward. Hutaki hata kukaa naye kanisani. Yaani siku mchungaji Swai aseme sasa ninasema hivi ama mlokozi, kuanzia leo kila mtu atakaa na mke wake. Tu wengine tutabaki, hey, kumbe ndo mume wako. Haya. Inasikitisha. Baba anaondokaje asubuhi hujui amevaa nini? Hujui amekula nini? Atajulikanaje malango? Atakaaje na wafalme wa nchi? Ili mume wako apate nafasi ya kukaa na wafalme, aitwe awe approved na maaskofu, unahitaji kukaa katika nafasi yako. Waseme kuna baba mmoja tunamuonaga, hatumjui sana. Mke wake ni yule mama wa WWK, yule mama muombaji yule. Babake hivi anaitwa mama nani? Mama Joyce. Tunataka jina. Yaani kikao kikae kidiscuss, kitafute jina la huyo baba ili akae na wakuu wa nchi. Nafasi yako. Anafanya kizuri, huapa, anafanya biashara. Mwanamke ana hekima, mwanamke ni muombaji, mwanamke ni mlezi, mwanamke hucheka wakati ujao, hufungua kinywa chake kwa hekima. Ziko nyakati nyingine unamsikia mtu unacheka tu, huna jibu la kumjibu, kwa sababu unamuona ni mtoto kiroho. Yaani anafanya vitu vya kitoto, alafu ana miaka 20 ndani ya Yesu. Mwanamke aliyeokoka hawi surprise na matukio, hawi. Mimi nyumbani kwangu chochote kabla hakijatokea Mungu huwa ananiambia chochote. Lakini dunia leo tuna wanawake wameokoka, wapo kanisani, wachawi wanaingia na kutoka, wanafanya segere, wanainama na kuibuka. Mama aliyeokoka kachapa usingizi. Siurudishe kadi hii ya Yesu. Maana kule kwenye chama huwa wanarudisha kadi. Rudisha basi kadi. Binti mchawi anakaje kwako, anakuwa comfortable. Kuna wakati fulani nikawa nimejifungua mtoto wangu. Kabla hata kipindi cha mimba tunapambana. Halafu nilipojifungua mtoto usiku nikalala. Nikamuona mwanamke mfupi amekuja kwenye neti yangu. Alafu ananiambia unaumwa sana. Nikamwambia eh. Alafu akaniwekea kitu mdomoni. Alafu nikatoka usingizini. Nikasema ha, shetani. Yaani huyu mwanamke mfupi ni nani? Nikaanza, niko na operation mbichi. Nikaanza kukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikaomba nikamaliza na maumivu yale. Yaani unaomba huku umeshika kidonda. Then nikapata usingizi. Nilipopata usingizi, ile nimepata tu usingizi, Roho Mtakatifu akanichukua. Nikaona kwenye ukuta yuko mwanamke anafanya, kakunja mikono anafanya.
Nikaanza kukemea katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikatoka. Nikasema aha, kumbe hapa pana vitu. Sasa pamoja na kidonda, nakwambia hivi kitoto kiko hapo less than chini ya siku 7. Nikaanza kuomba. Nikaomba, nikaomba, nikapata usingizi, nikapumzika. Ile nimepumzika, nikaona amekuja tena. Anafanya hivi, nikapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yaani unapambana kwa jina la Yesu kwa zaidi ya dakika 45. Alafu nilivyotoka nikasikia upande wa pili huko mtu anafanya Aah! Sasa hii sio tena ya maono, hii ya live. Hii live hii. Hii live hii naisikia hii next room. Okay. Katoka nikaenda nikamwamsha mume wangu. Nikamwambia baba, nimevamiwa. Tuanze maombi. Niamka asubuhi, maziwa yamekata. Hayatoki. Najua mimi ni Mchaga Tukijifungua tunapewa mpaka kondoo. Hayatoki. Tukaanza maombi. Alafu nikamwambia kuna sauti, nikamhadithia mume wangu. Nikamwambia ninamtaka huyu dada leo. Nikatoa tangazo, dada leo hatafanya kazi yoyote, nataka akae miguuni kwangu. Leo utashika tu mtoto. Yaani nikamwambia dada, si unajua mimi nimeokoka? Ndio mama. Usiku ulikuwa wapi? Ulikuja kufanya nini? Nimekuona umekuja kwangu. Kilio kilikuwa cha nini? Maana ninampa facts. Unatoa facts. Watu uliookoka tuna uhakika. Tunatembea kwa uhakika. Akaniambia mama, ngoja nikwambie. Yaani bibi alikuja. Akawa anataka nimchukue mtoto. Aha. Sasa nikashindwa. Sasa tukatoka akanipiga. Aha. Alafu akatoka akaenda chumbani kule alikolala baba na mtoto mwingine. Akataka tumchukue yule mwingine. Tukashindwa, moto ni mkubwa. Shangilia Bwana. Nimekwambia mwanamke anabadilisha mazingira. Nikamwambia, oh, sasa my dear, hapa kazi ni hii moja. Hata huyo mbwa huko nje haliwi. Sio tu mtoto, hata mbwa haliwi, hata ua langu halitaliwa, maana na anapenda maua yangu. Sasa tunaanza. Kanyanyua simu, mchungaji hii, chukua huyo. Bwana Yesu asifiwe. How we surprise. Dunia leo nyumba zetu zinachezewa, zinageuzwa, mpaka baba anafika sehemu anaondoka kabisa, anaacha na wokovu, na mama aliyeokoka amejaa roho, mshirika wa TAG, haleluya, akachapa usingizi. No. No. Big no. Kabla havijatokea, Yesu ananihabarisha. Yesu ananiambia. Lakini Yesu ili akwambie lazima uwe na maeneo yako yako safi. Mshtaki wetu hapati nafasi. Maana kama ni kazi yangu nimefanya. Ngoja nikwambie, unaweza ukaniambia Juliana, mama mkwe wangu ni mchawi. Sasa siendi kuanzia leo. Kuna mtu anasema siendi kijijini kwetu maana mama mkwe anataka kula watoto wangu. Yaani mchawi wa kwanza ni wewe. Mimi nitampelekea na watoto na yeye mwenyewe ataokoka. Kwa sababu hakuna miungu inayosimama. Yaani nikitokea mwanamke ambaye ninamjua Yesu, kile cha kusema haleluya mama, Bwana akubariki, sha sha sha, kapata fimbo za kutosha. Afu akimaliza, mnamjua mama Joyce, nyie msimchezee. Msimchezeege yule, ana mambo yake. Lakini umebeba makorokoro, Yesu hawezi kutembea na wewe. Unaniambia mama mkwe wangu ameniumiza, mawifi wameniumiza. Ngoja nikwambie, tunasamehe kwa faida yetu wenyewe. Sisamehi kwa sababu yoyote, ninasamehe kwa sababu yangu mimi mwenyewe, ili maombi yangu yasizuiliwe, ili baraka zangu zikawepo, ili ndoa yangu ikaitwe heri, ili mume wangu ajulikane malangoni, ili wajakazi wangu wavae kitani safi, ili kazi yangu iwe ya thamani, ili biashara yangu iongezeke, ili shamba lile nikalinunue, ili nyumba ile nikaijenge, ili gari lile nikalinunue, maana Yesu Ni ya kwako, si ya mtu mwingine. Biblia inasema mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Hasifiwi mwanamke mzuri wa sura, anayemcha Mungu. Unamcha Mungu katika maeneo yako. Nikasema yako mambo yanayosababisha tushindwe kuwa wanawake wa Biblia. Zipo sababu, vipo vitu. Wakati mwingine nyumba yako imeteseka sana, umebaki tu kanisani kama debe tupu, halina nguvu. Unakuja tu kwa sababu walokole watakwambia uko wapi. Ngoja nikwambie, mtu aliyeokoka, mwanamke aliyeokoka lazima afanye badiliko. Yaani mimi wokovu wangu wa jana ni tofauti na wa leo. Ukishafika sehemu ukajijua, ukaona sioni nguvu za Mungu, sioni badiliko moyoni mwangu, sioni kuabudu kwangu kama kuna mgusa Mungu, nikiomba ni kama haya maombi yanaishia kwenye hili paa, ukitamani kunena ni kama unanena kwa mazoea, iko shida. Shida ya kwanza ni moyo. Andika moyo. Benadeta, naomba unisomee Yeremia 17:9. Moyo. Usitafsiri, maana tafsiri ya moyo umemwona, uliona taratibu na wewe moyo. Wanawake, Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Opposite yake, huko ndiko zinatoka chemchemi za mauti. Opposite ya uzima ni mauti. Linda moyo wako. Mithali 4:23. Hatutaisoma kwa ajili ya muda. Linda moyo wako. Jambo la pili, hila. Mwanamke uliokoka, unayejua nafasi yako, epuka hila. Naomba nisomee Benadeta, Petro wa kwanza 2. Petro wa kwanza 2:1 mpaka 4. Ondoa hila moyoni mwako, ondoa uovu, ondoa unafiki, safisha mawazo yako. Yaani mimi nikiwa ninaabudu ndo ninaabudu hivi kutoka moyoni. Yaani nikiwa ninacheka ndo ninacheka hivi kutoka moyoni. Sina sura mbili. Sehemu pekee ambayo huwa namwambiaga shetani, hutakaa ulione chozi langu kwenye mateso. Anayeliona chozi langu ni Yesu tu. Sasa ningi hatuna mapito, tunayo, lakini lipstick yangu haikauki. Haleluya, haleluya. Yaani ukiona unasema jamani, jamani, yani kuna watu wamebarikiwago. Yaani jamani, natamani ningeitwa Juliana. Wewe nina vibano vyangu. Lakini nikikuta, hey, yani mimi nikitembea ni haleluya. Yani ukinipa nafasi kwamba tukiachana tu na wewe ambaye ulikuwa unaongea na mimi, kutoka hapa mpaka nifike Mbezi Beach ni rika shaka ramasa rete rebo saya boko sakataria rika natembea naendesha gari kama kichaa. Kwa nini? Ninamjua niliye mwamini. Nisomee Petro kwanza 2:1 hadi 2. Hila.
Petro wa kwanza sura ya 2, Biblia inasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote.
Subiri kwanza Benadeta. Hizi ndio changamoto zetu wanawake. Hila, husuda, unafiki, uovu. Paulo anasema wekeni mbali, wekeni mbali vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wekeni mbali. Nimepewa ultimatum, asante. Namalizia ndani ya dakika hizi. Weka mbali. Mwanamke unayejijua nafasi yako, Tamani kutembea kwa Yesu confidently. Tamani mazingira yako yabadilike. Tamani kuwa mwanamke yule ambaye Biblia imetaja. Lakini ili Mungu aonekane kwako, weka mbali husuda wote, hila yote, uovu wote, alafu utashangaa. Yaani kama ni mchicha wa kwako utasema, yaani mchicha wako ni wa kijani, wakati ni ule ule umepigwa na jua la Dar es Salaam. Utakuwa ni wa tofauti. Lakini kwa nini tunashindwa kumwona Mungu? Ni kwa sababu ya makorokoro tuliyoyabeba. Ni kwa sababu wako watu wanaolia majumbani mwetu. Ni kwa sababu wako house girl ambayo kumtendea mema. Ni kweli yuko wifi aliyekusababishia maumivu. Lakini ukiwa unajua nafasi yako, utatamani kutengeneza mahusiano. Mimi ni mtu wa kutengeneza mahusiano. Mwanamke aliyeokoka ni mtu wa kutengeneza mahusiano. Mwanamke aliyeokoka ni mtu wa kutengeneza familia. Watoto wako hata wakisoma nje ya nchi, Bwana atawakutanisha na watu sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ulishika watoto wa watu. Kwa nini? Kwa sababu ulifanyika baraka. Bidhaa yako haitachoka. Utaona shamba utalinunua. Sio maigizo ya kwenye Biblia. It is true. Naomba tusimame. Utaniambia Mama Mramba, ni kweli ulichokisema. Praise team na waomba huko mbele.